Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa kwa Mange Kimambi naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na wanamdiskasi Zari the Boss Lady kuhusiana na kuonekana yeye ni mtu pekee ambaye anavaga vitu feki na hii skendo ya feki bwana, unakumbuka hata kipindi kile nani Munalove amepelekea nguo wale watoto nanili huyu Mange Kimambi akaanza kusema hey, kumbe Bongo kuna Gucci nyingi hivi.
Okay. Yep. Ya mambo ya Gucci mara LV. Mara LV kumbe za na nini, lakini baadaye kuja akamkosoa akamwambia kwamba hizo zote ni fake kwa sababu kampuni ya LV, Gucci hazijatoa, mara Versace hazijatoa nguo za watoto kwa makampuni yote, kwa sababu kama zingekuwepo hata mimi ningekuwa nishachukua watoto wangu. Kwa hiyo akasema kwamba hizo ni feki, ni feki, ni feki tena, kwamba hajatoa nguo za watoto. Mange Kimambi huyo mtaalamu wa mambo anakuambia Mange unajua kila kitu ni nani? Mimi ni Google. Kwamba Mange anajua kila kitu, yeye ni nani? Basi yeye anakuwa ni Google.
Sasa Mange Kimambi hapa bwana kaweza kuposti mkoba na akaja akaandika kwa na huu mkoba unafanana na Wazari copyright.
Okay.
Sasa ule Wazari wenyewe bwana waishasema ni feki sasa. Ndo hivyo. Mange Kimambi yeye anasema wa kwake huu ndo OG, na amekuja kusema kwamba my favorite everyday bag. Baada ya kusema hivyo, yeye akasema kwamba Zari alinyamazishwa na feki Gucci zake, siku hizi hadi anaogopa kuposti picha. Mange Kimambi akaja akasema kwamba ila wale wasauzi bwana sio watu wazuri kabisa, sio kwa komenti zile aisee, hata kama ni mimi lazima niogope. Mwingine anasema kwamba unaposti begi lako mara mtu anakuchomekea unaanza kumwongelea Zari, kwamba unaposti begi lako mara mtu anakuchomekea umwongelee Zari na wewe unaingia mkenge. Anasema mashabiki kama hawa mimi waga siwapendi.
Bora mtu anakulisha maneno unajaa. Lakini si ndo hivyo, yupo kwa ajili ya kuburudisha watu na kazi yake ile, kwa sababu Mange Kimambi kwenye peji yake si kwamba ni peji ambayo ndio kupata mahubiri, ni umbea umbea tu, vitu kama hivyo mnashare, siku inapita. Sio kwamba unapata mahubiri, si mambo ya Mungu, yeye anaongeleaga mambo ya umbea, gossiping, anaongelea mambo ya siasa, hayo inapita hivi. Anaishia hapo.
Huyu mwingine anasema kwamba wacha ushabiki wa Kisukuma wewe. Huyo Vivian huyo ambaye amekuja kumchomekea Mange habari ya Zari.
Okay.
Kwa sasa kwamba Vivian yeye, jifunze kwanza kuandika Gucci alafu ndo uanze kumwongelea Zari the Boss Lady. Kwa sasa kwamba Vivian yeye, wewe ni mama kijacho. Kwa sasa kwamba kumbe mpo wengi. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema dada Mange unapenda sana vitu OG kama mdogo wako mimi. Yaani hata mimi ndo favorite bag yangu na mimi ninalo kama la hivyo hivyo OG.
Mange Kimambi akakataa, akasema wewe utoa wapi hakuna OG. Kama ni OG.
Huyu anasema kwamba kumbe ushanunua, nitakuja uniazime shoga yangu. Sasa kwamba wewe tena wala usijali, karibu. Kwa sasa kwamba anasema kwamba hata ukiongeza sifuri moja ikawa 35,000 bado ulipati begi kama hilo. Okay, huyu hapa ameandika kwamba hilo begi linauzwa 3,500 Kariakoo. Huyu hapa akamwambia kwamba hata ukiongeza sifuri moja ikawa 35 bado ipati. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba kuuliza hivi huko ushawahi kuwaona wazungu wanapandisha mashetani kweli?
Ya wapo. Wapo wanapandisha na wenyewe.
Kwa sababu kwamba kusema kweli mimi sionagi uzuri wa hizo begi au ni macho yangu yana makengeza. Kwa sababu kwamba kweli hela ya handbag kwamba kwa kweli hela ya handbag si naenda kabisa kununua viwanja naweka mpaka na msingi. Kwa nini jichoshe hivyo?
Hizo bei sana hizo. Hizo sio kitoto hizo. Kwa mfano kuna mkubwa mmoja alikuwa amebeba Mange Kimambi channel milioni 5 ule, milioni 5 mpaka 7. Alikuwa amebeba, yani ukiangalia tu ni zile za kwetu 300, 200 ndio unabeba, maisha yanaenda, lakini alienda kwenye kampuni channel maduka yao akafika akachukua OG milioni 5 mpaka 7. Unaona ni mdada ambaye yuko vizuri. Alafu ukiangalia tu ni ovyo ovyo. Wanawake bana, Wanapenda sana sifa, kwa sababu ile pesa ile milioni 5 mtu kimpa kanunua bodaboda mbili ukaanza kukimbiza mtaani, mtaji kabisa. Lakini mwanamke anabeba mkoba.
Na zile mikoba ni bora tu hao wanazibeba na alafu wanakaa huko huko. Lakini kama akija Bongo hata mtu hata kujua ile ni OG.
Hata ile samani ile, yani ile kwanza upe hata ile heshima. Unajua sometimes wenyewe wakiwa wanabeba hivi ile kwamba kwa mfano nchi ambazo zimeendelea, mdada ana hela, ambiwa ana mkoba wa Gucci OG, ana LV.
Wanajua hata kuzitofautisha.
Wanajua ana OG kabisa LV huyu hapa Versace.
Humu wa Bongo wengi hatujui kuzitofautisha kwa sababu watu hawana.
Kwanza hata yani watu wanachukua tu ni kawaida, yani sisi tumwagie mtumba tutachukua, mwe chochote weka sisi tutachukua. Kwa hata kujua kwamba hapa ni OG hii no, yani kikubwa sisi nimechukua begi la kubebea vitu vyangu. Hatujalishi ni cha shilingi ngapi.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje, ukibeba hiyo begi kwa watu wanaojua vitu lazima wakuheshimu, na kama unabeba hiyo begi kwa mtu asiyejua hawezi elewa thamani ya ile begi.
Yeah.
Kwa sababu kwamba ndo hao sasa hawajui thamani ya hiyo begi, ndo maana wanaiona ni ya kawaida. Ndo maana ukivaa Adidas OG mtu anakuambia naipata vunja bei kwa 3500. Wewe ulionea wapi Adidas inauzwa 35,000? Kwa sababu kwamba hizi Karume tunapata kwa buku 5 tu. Anasema kitu kipya kabisa. Wameingia saa kwamba Mange nakupenda sana. Kama upo single, mimi naishi Toronto, masaa machache tu kutoka USA. Umeingia saa kwamba na miwani mieusi kama bundi. Kwa saa kwamba dola ngapi za Kimarekani? Maana huku Kariakoo ni 50,000 tu.
Nimechukua.
Umeingia saa kwamba kwa UK ni paundi 4377. Hapo sijaweka senti zake. Alafu fanya kupika kwa paundi moja. Kwamba fanya kupika paundi moja ni shilingi 3,000. Hapo hujaweka senti zake. Nimepika imekuja 1,300,000. Kwamba hapa kwamba amepika hapa imekuja ni hasa anasema nimepika, yani ni maana yake nimepika, nimechanganya mambo.
Amepiga.
Anasema kwamba yeye amepiga mahesabu yake imekuja ni milioni 13. 125,000.
Hapo ni kwa UK ambao wanatumia pound. Kwa hiyo tukienda kutumia kwenye dola hatujui ni shilingi ngapi.
Ambao wanatumia pound. Unaona, kwa huyu hapa anasema kwamba kwa kibongobongo maana yake inakuja milioni 13 hilo begi.
Tani sana parefu.
Hamna bwana hapo.
Sure.
Sawa, ni kweli, lakini mambo kweli.
Anaweza kwa amna, ndio maana anavimba. Yaani ukiona hadi anapost anajidai, manake kitu OG kama mimi na OG, manake wale wanaofahamu wam appreciate kwamba huyo mdada ni hatari sana. Milioni 13 unaweza kununua kama yani ule ukiona ule mkoba ule kiukweli unaweza bora hata huu lile liko wazi huku juu. Yaani liko wazi, mtu anachukua hata kibaka anatembea. Lakini anachukua milioni 5. Kwa hiyo ni kawaida sana mpaka 6 si mara 7 ana hela.